Na kipindi ambacho hakuna kazi kabisa ama kazi zinakuwa ziko chini.
Kuna kipindi kazi hamna kabisa hapa. Sijui kwa inatokana na nini. Kama mwezi wa Ramadhani watu ndo hawaji kabisa.
Hii inatokana na nini yani?
Hii sasa sijajua kwani mwezi wa Ramadhani hawaji kabisa. Yaani sijajua sasa kwenye makaburi kuna nini sasa. Mimi ndo sijaelewaga hapo. Yaani hapo ndo kuna japokuwa hapo na mwaka wa 4 hapa, lakini nashindwa kuelewa sasa kwa nini mwezi wa Ramadhani hawajagi. Hapo ndo kuna nitatizaga hapo.
Kwa hiyo ni kwamba kwa mwezi huo watu hawafi ama wanachimba wenyewe ama hawafi kabisa.
Wakifa tunakuja tunawachimbia.
Lakini inakuwa kwa kiwango kidogo.
Kile kile haipungui.
Ndio maana tukasema sana kipindi kipi ambacho labda unakuwa unapata kazi nyingi sana za kuchimba makaburi?
Kama mwisho wa mwaka hivi nachimba sana.
Ni kwa nini mwisho wa mwaka?
Sijajua sasa bwana brother. Mwisho wa mwaka hivi unachimba sana. Watu ni ngaa, watu wanakufa kutosha. Sasa kwa hiyo sasa mimi kwa hiyo kwa mimi sasa utafanyaje? Ndio makazi yako ndo hapo napiga tu. Lakini ni mwisho wa mwaka ndo watu tunawafuliza sana kuchimba hapa. Ni mwisho wa mwaka, mwezi wa 11, mwezi wa 12 waka tunawachimba sana.
Ambacho ndio kipindi ambacho unapiga hela ya kutosha.
Ndio hivyo unatengeneza vihela kidogo, sio ya kutosha kivile.
Na ni miezi ipi ambayo labda mnakuwa kazi hazipo kwa wingi sana?
Miezi hapo katikati, mwezi wa 7 inakuwa miezi mgumu mbaya, kwenye mwezi wa 3, mwezi wa 4 huo. Ni shida. Ndio hivyo bwana.
Kwa hiyo kwa miaka yako minne kwenye kazi hii labda umejua chanzo inakuwa ni nini?
Hamna, mimi nachukulia tu kazi kama kazi. Mtu yani mimi nachukulia kama kwani kitu kama nafanya kazi kama kazi. Yani sijachukulia kwa ati ni wetu makaburini. Sometimes najishtukia mara sijui nini. Hamna kitu kama hicho.
Na kwa jamii nyingine sasa wao wanachukuliaje kazi?
Kwa jamii zingine yani ni shida. Jamii zingine. Jamii zingine ni yani ni watakuwa wanakuangalia mara mbili mbili, wanakuwa wanakuogopa. Lazima wakuogope kweli. Sijui kwa nini sasa, lakini kwa mimi nachukulia kawaida. Sometimes unaweza kukaa na rafiki yako unajua anafanya kazi makaburini, anakuwa anakushtukia shtukia. Sasa mimi nashinda kuelewaga ni nini, lakini sasa mimi kitu cha kawaida sana nishazoea. Sometimes hata kulala hapo na mimi nimeshalala. Je, kulala juu ya kaburi hivi? Na nimeshalala sana usiku na unakucha mpaka asubuhi.
Kabisa.
Kabisa.
Na gharama zinakuwaje? Labda zinatofautiana kwenye uchimbaji wa kaburi kulingana na aliyekufa, ama gharama zinakuwaje za huduma hii ya kuchimba makaburi?
Gharama zinatofautiana, kuna kaburi labda unaweza wengine wanakuja kuna 20,000, wengine na 30,000. Ndio hivyo unachimba utafanyaje?
Na tofauti yake ni nini hizo kutofautiana kwa hizo gharama ni nini? Zinasababishwa na nini?
Kutokana na usawa wa mtu jinsi mwingine hali yake analalamika ni ndogo. Sasa mwingine tunachimba hadi 40,000. Kulingana na hali ya mtu. Si ndio brother bwana? Ndio hivyo.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii labda wewe unaiona kawaida kwa sababu kuna baadhi labda vitu unatumia vinakufanya ukaona hii kazi ni kawaida, labda uoga unakuwa unakuisha. Wewe kabla ya kufanya hii kazi unajiandaa na nini haswa?
Mimi huaga tu unavuta tu sigara, tena sigara zangu navuta sigara nyingi sana. Ndani nikivuta sigara najisikia sivuti bangi wala sinywi pombe wala sivuti madawa. Unaona bwana, mimi ni sigara tu basi. Naingia chini nazama, napiga mzigo natoa. Basi imeisha.
Na sigara zinasaidia nini labda?
Ni ile tu mazoea. Ni ile mazoea tu nimezoea kama mtu mwingine alivyozoea kuvuta bangi, kunywa pombe, ndio hivyo. Watu wanaogopa sana ni huku hivi, watu wamekuwa ni waoga sana. Yaani watu wamekuwa ni waoga kweli. Lakini mimi sasa mimi mpaka sasa inafikia sometime na mimi nakuwa najishangaa. Bwana watu ni waoga sana. Mimi hapo usiku kupita mara napita mara nyingi sana. Hapa ndoka zangu hapo mjini kula chakula mida saa 5 saa 6. Nganya nikatoka zangu nakuja na sigara yangu hapa hadi saa 4 saa 5 nakaa navuta sigara yangu kisha nashuka zangu kwenda kulala huko chini. Kaloleni huko.
Na hakuna shida yoyote unayoipata ama uliyoipata kwa miaka yote minne hiyo?
Shida mimi sijaona shida yoyote.
Labda kukutana na vitu vya ajabu, mazingira ambayo si ya kawaida.
Huku kuona usiku na paka naonaga sana huku. Yaani paka hawa nyau wanaofugwa. Ukuona huku usiku kawaida.
Wanakuwa wanafanya kazi gani huku nyau?
Si ndio hivyo watu na mambo yao utafuatilia brother. Yaani
Sasa ndo baharia mwenyewe tuambie nyau huko anafanya nini nyau huko?
nyau. Unaona manyau wako kutosha usiku hapa.
Sasa mnajiulizaga wanafuataga nini? Na mimi huwaga siwafuatilii kwa sababu mimi nafanya ya kwangu ama ya kwangu, kwa sababu si mimi najijua kama jinsi nilivyo, yani kwenye mwili wangu, yani jinsi nilivyo, yani siogopi, na nikimwona yule pale naona wanakachakatisha tu, na mimi siogopi, navuta sigara yangu, nikitoka hapo nashuka zangu, huyo naondoka.
Lakini mpaka kusema nyau lazima sio kawaida. Kwamba unajua kabisa nyau huko anafanya kazi gani huko.
Sio kawaida. Nyau kwa usiku kuja kumwona nyau kwenye makaburi kama huko hivi, yani kuna kitu. Na lazima kutakuwa kuna kitu yani. Mpaka hawezi kufuata kitu huku usiku, anafuata nini huko?
Na hivyo vitu ni vitu gani sasa?
Hiyo vitu hivyo ndio mambo na mambo watu na mambo ya fulani hivi. Si unajua bana binadamu haishi mambo. Binadamu.
Sasa inakuwaje uogopi?
Sasa mimi yani toka tu na jinsi yani nafsi yangu jinsi ilivyo na hisia zangu jinsi zilivyo. Kitu cha kawaida sana. Zinategemea na mtu yani jinsi alivyo yani. Unaona bana? Yani hapa mimi yani hapa ni kama yani naona yani sehemu moja pa kawaida sana. Yani sijajuaga sasa kwa sababu gani sasa. Kwa sababu sijui kufa kupo tu kutakufa. Bwana.